Ndio yuko Mwanza.
Eh.
Naona watu wanamdhulumu. Nini shida? Anafanyaga shughuli gani?
Yeye ni mchoraji.
Sasa mbona wanamdhulumu sana? Anakuambiaga kama anadhulumiwa?
Ananiambia.
Kwamba anadhulumiwa. Kazi ya mwisho amedhulumiwa 150,000. Mimi nitamwombea.
Amina.
Niombe kwa ajili yake. Umesema jina lake anaitwa nani?
Revocatus.
Revocatus. Wakati nakuombea uzuri, kwa sababu wewe mama unasimama na watoto wako na umekuja kanisani. Pokea upako. Pokea. Pokea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea zaidi. Pokea zaidi. Watoto wako hawatakuwa maskini kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akumbuke uzao wako. Pokea kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri kwa ajili yake.
Ni kweli anateseka na maisha.
Eh? Na ameondoka nyumbani muda mrefu sana,
Anateseka na maisha. Eh, amemaliza miaka karibu hata 5.
miaka 5, lakini anasemaga nitakuja, nitakuja na haji nyumbani kabisa, ila anasemaga tu anakuja.
Bado hata hajafika mpaka leo hii.
Kabla hajaondoka, kuna mahali alikuwa ameanzisha ka ujenzi, kale kajumba kakafika nusu, kakaishia pale.
Eh, ndio.
Eh?
Ndio baba.
Nitakavyoomba saa hii, yule kaka yako baada ya wiki 2 atapata kazi ambayo itamsaidia, atakuja nyumbani.
Amina.
Come kwa jina la Yesu. Wewe achia familia hiyo, achia familia kwa jina la Yesu. Namna hiyo, patia Yesu makofi.